Katika kuimarisha utoaji huduma, serikali imeunganisha mifumo ya kielektroniki 55 ya taasisi zipatazo 50. Mifumo hiyo imeunganishwa ili kubadilishana taarifa na kukamilisha uundaji wa mfumo wa kielektroniki wa dirisha moja la utoaji huduma kwa wawekezaji, Tanzania Electronic Investment Single Window. Hapa ndio mahali ambako tunatoa huduma zote katika kipindi kifupi na kwa pamoja, na kwa hiyo mwekezaji hana sababu ya kutembea na mafaili na makaratasi kwenda ofisi moja na nyingine. Sambamba na maboresho ya mifumo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuimarisha nidhamu katika utendaji kazi wetu. Tunadhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma, tunaimarisha ukusanyaji wa mapato na kuweka mazingira rafiki ya wafanyabiashara wote, wadogo, wakati na wale wafanyabiashara wakubwa na hata wawekezaji pia. Ndugu washiriki wa kongamano hili la kibiashara kati ya Tanzania na Uganda, serikali hii ya Tanzania pia imeendelea kuweka msisitizo katika kukuza biashara na uwekezaji wa viwanda vya kuongeza thamani kwa kutumia malighafi zinazozalishwa ndani ya nchi, hususani kutokana na kilimo kuongeza thamani ya madini yanayochimbwa hapa nchini. Lakini tunaimarisha sekta ya fedha na kuhakikisha kuwa upatikanaji wa nishati wa bei nafuu kama ambavyo nimeeleza tunaimarisha. Nataka niwajulishe kwamba serikali yetu inafanya ufuatiliaji wa uzalishaji wa bidhaa ndani ya viwanda vyetu hapa nchini. Tunapogundua kwamba tuna bidhaa ambayo inahitajika kwa kiasi kikubwa hapa nchini, tunaweka utaratibu wa kubana vile vinavyoingia bidhaa hiyo ili ya ndani ipate masoko ya uhakika, halafu na kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo wawekezaji wa viwanda, njoeni mwekeze, msihofu masoko. Tuna soko la Afrika Mashariki kubwa, tuna soko la nchi za SADC, wote wanategemea hapa Tanzania. Na kutokana na jitihada mbalimbali, serikali imewezesha uanzishaji wa viwanda 332 vya kimkakati na kurejesha viwanda 20 vilikuwa vimebinafsishwa mwanzo na havikufanya kazi, na sasa tunatafuta wawekezaji wengine wapya. Ili mradi wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi kutoka Uganda mko hapa, mnayo fursa ya kupata viwanda ambavyo tulishabinafsisha hawakufanya kazi yao, na sasa tumevirudisha, tunatafuta wengine waweze kuwekeza mtaji wao. Hilo litawasaidia pia kuanza moja kwa moja, na TIC wanaweza kuwezesha kutambua viwanda hivyo na kufanyia kazi. EPZA na wao tumewapa viwanda wafanyie kazi. NDC pamoja na SIDO na wao pia tumewapa viwanda ili mfanye kazi kwa pamoja na taasisi zetu zilizoko hapa. Tuna viwanda 10 vilivyobaki bado vinatafutiwa uwekezaji wapya. Viwanda hivyo ni Mbeya Ceramic Company Limited na Chingwea Cashewnut Processing Factory, Mafuta Ilulu Limited ambayo pia inachakata mafuta ya zao la ufuta, Mkata Sawmill Limited, Tanganyika Packers Limited ambayo kiko hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tuna Tanganyika Packers Limited Shinyanga Plant ambayo pia iko huko, Mwanza Tanneries Limited, tuna Mangula Mechanical and Machines Tools, National Steel Corporation pamoja na Mbeya Meat Processing Plant. Vyote hivi mnayo fursa ya kuamua kuja kuviomba. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imedhamiria kuongeza ushiriki wa wananchi katika kujenga uchumi wa viwanda, kuongeza kipato kwa wananchi na kuleta uwiano mzuri wa kiuchumi kwa kila jamii mijini na vijijini. Lengo hapa ni kuifanya serikali iweze kufikia malengo yaliyojiwekea. Serikali yetu inatekeleza mpango kazi wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini kwa kufanya mapitio ya sera yetu ya uwekezaji, sheria zinazotuongoza kwenye uwekezaji, lakini pia kanuni kwenye uwekezaji. Haya yote yanakuwezesha wewe na kukuhamasisha wewe kuja kuwekeza Tanzania. Jumla ya sheria 13 zimefanywa marekebisho ili kupunguza au kuondoa kabisa kodi, ada pamoja na tozo ambazo zilikuwa zinawasumbua wafanyabiashara na kuweka misamaha ya ushuru wa forodha pale inapobidi. Serikali yetu imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kuhamasisha uanzishaji wa viwanda vinavyotumia malighafi za ndani, huku tukiwa tunazalisha kwa kiasi kikubwa mazao ya kilimo kupeleka viwandani, mifugo, Uvuvi, madini pamoja na maliasili. Jumla kampuni mpya 15 zenye mitaji ya dola za Marekani 215.48 zinajishughulisha na uchakataji wa mazao ya kilimo na madini ambazo tayari zimeshasajiliwa na kupewa leseni.
Sisi Wizara ya Mambo ya Nje kama wenye dhamana ya kusimamia na kuratibu diplomasia ya uchumi tutaendelea kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa, maarifa makubwa na uadilifu mkubwa, tukitimiza ndoto na azma za viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, ambao wanataka biashara na uwekezaji baina ya nchi zetu uongezeke maradufu, na tukio hili la leo ni katika utekelezaji wa ndoto na maelekezo hayo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuifanya kazi hii.